Sauti ilisikika mjini Rama, kilio na maombolezo mengi.
Bwana asema, hebu zuia sauti yako, usilie mama, na macho yako kamwe yasitoke machozi. Tulia, unapaswa kujipa moyo, kwani kazi yake itapata thawabu kwako. Bwana ndiye alimtoa Agnes Gerald Waya miaka 29 iliyopita, lakini sasa amemtoa kwa mapenzi yake. Ama hakika hili lisiwakatishe tamaa, na kinachotakiwa ni kujiandaa katika safari hii ambayo kila mmoja wetu ataipitia. Agnes maarufu kama Masogange ameumaliza mwendo hapa duniani kwa kuagwa katika viwanja vya Leaders, ambapo watu mbalimbali wakiwemo wasanii wenzake wanashiriki, na huu ndio ulikuwa ujumbe kwao.
Pamoja na yote yanayotokea, Mungu bado ameweka tumaini kwa mwanadamu kwamba ule mpango wa mwanadamu kuishi milele Mungu ameuandaa, na iko siku mimi na wewe tutaishi milele. Ni juu yako, ni juu yangu kutafakari na kuamua tu kwamba mimi nahitaji Mungu kanishikilie, uniongoze ili niweze kuishi milele.
Majonzi kwa waombolezaji wakati wa kuagwa kwa mwili wa marehemu Agnes hayakukoma. Mwanamuziki Alikiba ambaye ameoa hivi karibuni akaukumbusha umma juu ya kujiandaa na maisha ya kesho, kwani dunia ni mapito.
Tufanye yote ambayo tunaona tukajisikia raha katika kila kitu, lakini tumkumbuke Mwenyezi Mungu katika hayo yote tunayofanya kila siku. Lazima, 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 lazima Mwenyezi Mungu akumbukwe kila wakati.
Haji Salum Mboto ni mmoja wa wasanii wa Bongo Movie ambaye amewahi kufanya kazi na marehemu Agnes Masogange. Ama hakika msiba huu unampa funzo.
Nini Agnes amefanya mpaka watu wakawa wamejitokeza namna hii? Kwa hiyo kikubwa cha kwanza kujiuliza ni kwamba anatakiwa aishi na watu vizuri au aliishi na watu vizuri. Kama aliishi na watu vizuri, na ndio maana leo matokeo yake yako hivi. Kwa hiyo kama watu wameweza kujitokeza namna hii, na mimi natakiwa nijifunze, nibaki nacho kwamba kumbe sitakiwi kuwa na maadui, natakiwa niwe na marafiki. Natakiwa nifanye kila njia niwe na marafiki wa kutosha, ili ikitokea safari yangu ya mwisho na mimi waje watu namna hii, au ikiwezekana zaidi ya hapa.
Safari yetu ni moja, njia yetu kaburini. Agnes Gerald Waya Masogange ametangulia tu, sisi tupo nyuma yake katika tendo hili la ibada. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki cha msiba. Amen.
Kwa ajili yake Bwana twaweza kuuawa mchana usiku kutwa, twahesabiwa kuwa kama kondoo wasubirio kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tumeshinda na zaidi ya kushinda.